Na nimekuwa nimetulia, nimekusikiza sana. Mimi kama Nuru Okanga, umeongea mambo ya group na umesema kuna watu walienda sijui wakaomba makamera sijui wafanya nini sijui nini. Ukumbuke wale mandugu zetu walitoka hapa Jacaranda wakaenda State House, walienda kwa group kwa sababu waliform group, na hiyo group ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Karen Nyamu. Unajua Karen Nyamu?
Yeye ndio secretary wa group ama yeye ni nani kwa hiyo group?
Nimekuuliza, unajua Karen Nyamu?
Karen Nyamu ni nani kwa hiyo?
Unamjua?
Namjua.
Unamjua?
Namjua.
Karen Nyamu ndio wale baadhi wanapanga hizo mambo ya empowerment State House.
So yeye ni member ya hiyo group.
Nasikia?
Yeye ni member ya group ya hawa.
Bwana, hizi swali ya ujinga ambao unauliza huyu jamaa.
Sikia, sikia. Mimi ukiwa nimekuambia wewe ni mtu umesoma.
Nimekuuliza swali pia wewe.
Ndio nimekuambia Karen Nyamu ndio watu wanakaa State House kupanga mambo ya empowerment kule State House.
Nominated senator.
Aha, aha. So ye
Upande wa UDA. So wacha nikufundishe siasa.
Ngoja.
Listen, keep quiet.
Huyu alienda ndiye anaweza tuuliza mambo ya
Sasa mimi naongea.
Sawa, hapo sawa.
Huyu atajibu bwana.
Mimi niko tu sawa.
Sawa.
Wacha tu mimi ni raise point zangu.
Haya sawa, weka
Na mjukuu pia ataongea juu alienda.
Yes.
Mnapokuja hapa porojo kusema ya kwamba ati wale watu walienda huko hawakuwa na ajenda yoyote ama hawakuomba kitu yoyote, mnadanganya wananchi na mnadanganya Kenya mzima, kwa sababu hizi vitu zinaonekana Kenya mzima. Hawa kina mjukuu ndio uingie State House, sio hivi hivi.
Si hivi hivi.
Hiyo inafaa ujue, lazima jina yake ipuruviwe, ukuwe na ID, na ukishafika kwa gate kuna ile tag unapewa uingie pale.
My friend. Lazima kuwe na system.
Number 2, wakati hiyo list inatengenezwa inapelekwa State House kwa rais, anaambiwa leo niko na wageni 20,000 ama 10,000.
Yes.
Anakuwa na budget ya watu 10,000 ama 20. Uongo ama ukweli?
Endelea, ni ukweli.
Kweli. So ukikuja kuambia watu ati wale watu walienda hawakuwa na agenda, unadanganya. Kwa nini mimi nimesema pikipiki zile zilikuwa State House? Ruto alienda kwa kampuni akachukua, apeleka pale State House, apige nayo PR na vijana, kisha arudishe.
Wewe ndio
Huyu mjukuu alitoka State House saa 2:10, kama pikipiki zote bado ziko State House. Afuta kufika huku kila mtu ameenda, wanapost kwa Ruto anapost kwa page yake anasema ati pikipiki zilipeanwa na zilitoka kwa gate A.
Kwa page yake.
Gate A ni ya mapresident kutoka peke yake. Number 3, wakati tulikuja hapa Jacaranda tukauliza,
Huyu jamaa ana mislead watu.
siwache tu niongee.
Tunakuambia.
Wacha kuwa slowdana.
Wacha huyu jamaa hiyo tu. Ngoja.
Wewe ni slowdana.
Nataka turekebishane.
Bali nimemshinda nitamchukua.
Oya, nataka turekebishane.
Wewe ni slowdana.
Nataka turekebishane. Oya.
Tuwache nieleze, mtauliza maswali yenu.
Lakini tumemruhusu, tunajua ni uongo.
Nini baya? Wacha tu mimi niongee kama ni uongo. Ha?
Not unless,
Ngojea. Nani sikia?
wakili wa hawa.
Nani sikia?
Not unless
Wacha mimi nieleze, wacha mimi nieleze uongo.
Haya.
Wacha mimi nieleze uongo. Wewe ueleze ukweli.
Sasa saa hii tukubali ueleze uongo.
Tukubali ueleze uongo. Wacha mimi nieleze yangu yenye najua, wewe ueleze yenye unajua. Wewe ukiongea mimi nilikuwa nimenyamaza. Na nimetulia tu. Shida inakuanga nini?
Wacha ongee wako yake.
So sikia.
Leo hatutawaruhusu kusema uongo. Mmemmislead media sana.
Sikia. Mimi si mnyamaze tu niongee, mtakuja kuongea.
Tafadhali tu.
Wacha tu nitoe point yangu, nikimaliza nitapea mtu wa serikali nafasi aongee na pia wananchi wakusikize. Hapa tuna debate. Na debate hatuwezi debate kama wendawazimu. Lazima tu debate kama watu wako mature.
Lakini na ukweli sio?
Si ndio? Wewe utaleta ukweli yako, mimi nilete uongo yangu.
Haya.
Si unaona? So wakati sisi watu wametoka State House, Tukakuja hapa Jacaranda, haina shida, atakuja na tutamruhusu kama yeye ni memba wa bunge ya Jacaranda.
Alafu tukaruhusu huyo jamaa kuna amepewa No. Wewe ni Mkenya bwana.
Unaona? Ngoja nani?
Bunge ni hapo.
Hii sikia.
Tutaruhusu. Propaganda ile ilikuwa.
Sasa hatuta debate hivyo. Sasa nimekuachia debate.
Kulikuwa na wale kwa bunge na kila mtu anajua.
Nimekuachia kwa debate.
Sawa, sawa, kuja kuja kuja, nataka kuja uwazi.
Kila mtu anajua. Kama huko na kutoka ngine mrestao wachana nayo.
Nimekuachia udebate.
Ongea nayo. Kuja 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 ueleze umma. Hizi propaganda hizi nataka tutumalize.
Ongea mambo ya Gachagua.
Wacha wa debate.
Wewe pikipiki kwa wapi?
Ya nini sasa?
Okanga, Okanga, ongea mambo.